Nini ambacho kilikusukuma ukajiunga na kwaya zingine tofauti na chuo? Ni kuendelea kujifunza au ukaona tu ngoja nijiunge tu niwe na kwaya zaidi ya moja?
Ni kujifunza zaidi, lakini pia kwaya ya chuo ilikuwa kwa kipindi kile ilikuwa ihudumu kila Jumapili. Kwa hiyo nikawa natamani na mimi niwe naimba mimi kila hata Jumapili na
Ili kujipa nafasi ya kuendelea kujifunza.
Kwa hiyo nilipopata kujua nani Familia Takatifu Mwenge, nikaipenda ile kwaya kwa sababu ya kwanza uimbaji wake, yani unahisi kama siku ya kwanza nikahisi wanaimba kwa utakatifu, yani kama niko Italy.
Kama uko Italy.
Yani uko
Kwaya Familia Takatifu, pokeeni maua yenu bwana. Mnaimba kama mpo Italy. Mimi nitawatembelea siku moja na mimi niwaangalie.
karibu sana.
Na mimi ni feel kama niko Italy.
Yeah. Kwa hiyo wanaimba kwa ibada ambayo ni nzuri sana, nikajiunga. Nakumbuka nikaanza sasa safari yangu ya huku na huku chuo huku, kwa hivyo, lakini nilijaribu na nika maintain na nikafanya kazi zangu vizuri mpaka ninapokabidhi uongozi na kumaliza chuo, nikaendelea na kwaya yangu ya familia.
Kabla hujamaliza chuo, wakati ukiendelea na masomo na wakati huo kwaya Mtakatifu Don Bosco, Familia Takatifu na FFC, ulipata ugumu kiasi gani kutekeleza hayo majukumu kwenye kwaya zote?
Yes.
Wakati huo NIT ni mhasibu Don Bosco, Familia Takatifu ni kiongozi wa mahusiano, ni katibu sijui wa kamati ya mahusiano. Alafu kule FFC nako ni mwanakwaya ambao unahitajika kila wakati. Haukupata ugumu wote hapa katika kutekeleza majukumu? Hakuna sehemu ambako ulikuwa una utimize wajibu zako vizuri?
Namshukuru Mungu kwa sababu hamna mahali ambao waliponilalamikia sana. Mfano kuwa mhasibu kwenye kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, nilijitahidi, nilikuwa na wajumbe. Kwa hiyo namwambia mjumbe mwenzangu, maybe sauti ya kwanza, naomba upokee hela, utanipa taarifa leo mimi nitakuwa sehemu, nitakuwa maybe familia. Anajua kabisa sija doji makusudi, yani kukosa makusudi.
Kuna majukumu mengine.
Nipa majukumu mengine. Kwa hiyo ananipa ile ripoti na nakuwa naandaa zile ripoti za mwezi, za baada ya kipindi fulani, semester zile, nawapa ripoti. Kwa hiyo ilikuwa kwao walikuwa wanapata yani kila details. Yaani hamna mahali na kwaruza. Lakini familia hivyo nilikuwa najitahidi, mazoezi sio kila siku, lakini nilikuwa najitahidi Jumapili na maybe wananitumia voice, nasikiliza nawaambia mimi chuo huku nimebanwa. Kwa hivyo Jumapili naenda kufanya wajibu wangu. Mazoezi ya Flying Family ilikuwa Jumapili. Kwa hiyo Jumapili jioni naenda kwenye mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo nilijitahidi kwa kweli, nilibalance.